Nasema hivyo kwa sababu ya babangu mzazi, the way nilivyoishi naye, yani mpaka muda huu, the way alivyokuwa ananitreat. Si unajua kuna wazazi wengine wako karibu na watoto wao, I mean mzazi wa kiume baba na mabinti zao. Let's say mimi hapa babangu alikuwa na mwanamke wake, muda ukamweleza akakusikiliza akakuelewa, lakini mimi babangu alikuwa hafanyi hivyo. Na ukiangalia huyu mama ambaye nilikuwa nakaa naye, yani mamangu huyo wa kambo, kwao kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, yani kama vile kunitengenezea, yani kuni distance na babangu, si unanielewa? Kwa hivyo yani nikajikuta namchukia baba. Yani hata ile unapopata chance labda useme naomba niongee labda na baba nini hivyo, anakuwa akupi huo muda. Na ukimweleza bwana mke wako anafanya hivi 1 2 3, na ukiangalia mimi ni mwanao, lakini yeye anakuambia kwamba mtu mzima hawezi kufanya hivyo hata kama ndo wewe. Tumekuta yani wote tumefungiwa ndani, tuko watu watatu, mimi, yeye na huyu. Akasema anataka kuongea. Ni kweli yule dada alimficha kwamba yeye ana mtu, na yule dada ndo kwa maelezo yake, yani kwamba ndo katoka naye siku hiyo, si unanielewa? Hasa mimi nikamuuliza kati ya huyu na huyu nampenda nani? Yule mshikaji alisema anatupenda wote, si unanielewa? Yani sasa mimi hapo ndo akazidi kunyong'onyesha kabisa.
Yes, mambo hii mtazamaji wa Didas TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. E bana, moja kwa moja kutokea jiji la Dar es Salaam. Leo tumekutana na bidada mrembo ambaye amefunguka mambo mengi, lakini kubwa ambalo ni la utofauti ni kuhusiana na yeye kuwachukia wababa. Sasa kuna utofauti hapa, anatueleza kwamba anachukia sana wababa. Ni kitu gani ambacho kilimkuta kwa baba ambao Abs time atamani kabisa kuwa nao, lakini atamani kabisa kuwa nao karibu. So leo kupitia Didas TV tuko na sio kesi, ngoja tuzame ndichi tupige naye story mbili tatu kufahamu mengi, ni kitu kipi ambacho aliweza kukutana nacho kupitia mkasa huu hapa mpaka kupelekea yeye kuwachukia wababa. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa, twenzetu sawa kupata undani kuhusiana na jambo hili hapa. E bana, mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Safi kabisa. E bana, kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Didas TV wangependa kufahamu majina yako, lakini unatokea wapi kwa ufupi tu, alafu tuendelee na kile ambacho tumekuja kuzungumza naye.
Mimi naitwa Angel, natokea Kimara.
Imara. So umetuambia kwamba moja kati ya kitu ambacho ukipendi unachukia sana wababa. So kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia Didas TV wangependa kufahamu kasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ilikuwaje mpaka ukaanza kuwachukia hawa baba?
Nasema hivyo kwa sababu ya babangu mzazi, the way nilivyoishi naye, yani mpaka muda huu, the way alivyokuwa ananitreat. Si unajua kuna wazazi wengine wako karibu na watoto wao, I mean mzazi wa kiume baba na mabinti zao. Let's say mimi hapa babangu alikuwa na mwanamke wake, kwao mimi nikawa naishi naye, lakini kama unavyojua kuna wazazi wengine labda wanatoka asubuhi nyumbani, anaondoka hujaonana naye, anarudi usiku hujaonana naye. Kuna shida ambazo unaweza labda ukamweleza akakusikiliza akakuelewa, lakini mimi babangu alikuwa hafanyi hivyo. Na ukiangalia huyu mama ambaye nilikuwa nakaa naye, yani mamangu huyo wa kambo, kwao kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, yani kama vile kunitengenezea, yani kuni distance na babangu, si unanielewa? Kwa hivyo yani nikajikuta namchukia baba. Yani hata ile unapopata chance labda useme naomba niongee labda na baba nini hivyo, anakuwa akupi huo muda. Na ukimweleza bwana mke wako anafanya hivi 1 2 3, na ukiangalia mimi ni mwanao, lakini yeye anakuambia kwamba mtu mzima hawezi kufanya hivyo hata kama ndo wewe. Basi matukio mengi ambayo alikuwa anafanya mama, unanyimwa chakula sometime, yani unaambiwa katafute sehemu ya kulala. Mimi nishawahi kulala kwenye Sijui nisemaje, mpaka msikitini nishawahi kulala. Ya, kwa sababu baba afuatilii, akiondoka asubuhi anarudi usiku. Kwa hiyo naweza nikasema kuna baadhi ya matukio, yani yeye ndo kawa source. Si unanielewa? Yani baadhi ya matukio mimi kuyajua. Yani naweza nikasema kwamba kuna binti mwingine anaweza labda akajua wanaume mapema. Sio kwa sababu labda hulka au homoni zake ndo zinamtuma afanye hivyo, ila mazingira yale ambayo mzazi anamtengenezea. Si unanielewa? Kama nakumbuka kipindi hicho nilikuwa form 2, yeah. Mimi nishawahi kukataa kabisa, nikasema mimi siendi tena shule. Yaani bora tu nifanye niende huko nikahangaike, nijue kabisa sina baba sina nani. Kwa ndio hivyo nikajikuta nimekimbia pale nyumbani, nimeondoka, nimeenda Tabora, sina ndugu. Hivyo yani tu limradi nimkimbie baba. Si unanielewa? Kwa sababu kila ninachomuelekeza, ninachomwambia anisikilize. Yeye macho yake, masikio yake yote hapo kwa mke wake. Kwa nikasema ya nini, ukiangalia mimi ni first born, anipi chance. Ndio ana watoto wake wengine ambao kazaa na yule mwanamke, lakini bado wadogo. Yaani naweza nikasema kabezi sana upande huo, mimi sipewi chance. Kwa mimi nikasema ni sawa, mimi acha nifanye nini? Niende tu, niende huko nione maisha yanaendaje. Lakini ukiangalia na kipindi hicho, yani ndo bado na akili za kitoto. Nikasema mimi whatever the case kitakachotokea, mimi nitafanya nini? Nitajua la kufanya. Lakini nimekaa kaa kama mwezi hivi, nikasikia kwamba mamangu kadondoka, yani mara anapandisha vitu havieleweki, yani kwa ufupi natafutwa sasa. Hasa mimi kwa sababu napenda sana mamangu, nikasema ngoja nifanye nini, nimsikilize. Kweli hiyo siku nimeongea na mama, nikawadanganya, nikamwambia mimi niko Mwanza na sielewi, yani naishi tu hivyo ili mradi napewa msaada na watu, sina nauli, sina chochote. Maki mama anapiga simu analia, mwanangu naomba urudi, urudi shuleni. Mimi ikabidi nimsikilize kwa sababu nampenda sana mamangu. Wakanitumia nauli, lakini walivyonitumia nauli walinitumia kama 60,000 hivi. Ile nauli mimi niliila. Baadaye tena nikamwambia nitumieni nauli, ile nauli nishaitumia kwenye mambo mengine. Basi nikamwonea huruma, nikawa nimerudi. Lakini mimi nilivyofika kwanza nilipokelewa na kipigo. Yaani imagine mamako kakubembeleza akamwambia mwanangu rudi, rudi kwa babako. Uende tena urudi shuleni. Unapokelewa na kipigo. Akilini mwangu nikahisi kwamba tena nikimbie, lakini nikasema kwa sababu nishamwahidi mamangu nitarudi shuleni, wacha nirudi. Basi nikarudi shule. Mimi nilikuwa nasoma shule moja hivi ni boarding ya wasichana. Kwa hiyo ikabidi nirudi, lakini niliweka kiapo kwenye moyo wangu. Mimi iwe likizo, iwe nini, iwe chochote, sitokuja nirudi nyumbani. Si unanielewa? Nimeenda kule boarding, si unajua mtoto wa kike kuna ile pocket money wanaita. Mwezi wa kwanza sijatumiwa hela. Mwezi wa pili sijatumiwa hela. Kwa sababu wale masista walikuwa na roho ya huruma, roho ya upendo, vitu kama hivyo, tunakula, tunafanya nini, udawi labda useme ada sijui nini, wenyewe wanadili na nani, na mzazi wako. Hawakurudishi, labda waseme wanakurudisha nyumbani, labda kufanya nini. Hivyo basi muda ukaenda, miezi ikapita, mwaka ukapita, miaka ikapita, nikamaliza form 4. Kumaliza form 4, matokeo yametoka. Nikawa nimepangiwa Tanga. I mean advance, walinipangia EGM. Lakini si pale unatakiwa uende na cheti kule unakwenda, unatakiwa uchukue living certificate, uchukue sijui nini. Basi mimi nikarudi pale shuleni kudai cheti changu. Si unanielewa? Nilivyoenda kudai cheti, wakaniambia unaangalia, unaona hii nanili ni kama list ya, yani wanaonyesha mtu ambaye tayari ada school fees imelipwa yote. Ndio wanakupa nini, living certificate, wanakupa na cheti chenyewe. Basi mimi nikaambiwa nina deni la 3,600,000. Sasa nikajiuliza, mzee kila siku alikuwa akipigiwa simu. Kumbuka kipindi hicho mimi sirudi nyumbani. Akipigiwa simu anaambiwa kwamba unatakiwa ulipe ada, anasema jukumu langu nalifahamu. Ikabidi nijitoe ufahamu, niende kwa mzee. Si unanielewa? Mimi babangu alichonijibu aliniambia, yes, umepangiwa advance, lakini mwanangu unajua Kiingereza inatosha. Si unanielewa? Wewe cha kufanya nenda kaolewe.
Hivi si mnanielewa? Yaani mzazi wako anakwambia unajua Kiingereza inatosha, nenda kaolewe. Mimi hiyo kauli iliniuma sana, nikasema labda ana hasira na mimi, labda anitaki, au nikaanza kuwaza au mama alimsingizia uso babangu. Ikabidi nimfuate kaka yake nikaongee naye, ana kazi kazi na yeye, yani hivyo ni mtu wa serikali na yeye, ikabidi nimfuate. Nilivyomfuata nikamwelekeza, ba mkubwa bwana, 1 2 3, mimi nataka niende advance, lakini ukiangalia ndo hivyo, cheti huko baba hajamaliza kulipa ada sijui nini, mimi naomba unisupport. Kanipigia mahesabu, kakako yuko chuo private sijui nini hivyo hivyo, watoto watano wote wanamtegemea. Akasema na bwana mdogo ana uwezo kuliko mimi, siwezi kufanya huo ujinga, si unanielewa? Ikabidi nirudi kwa mamangu nikomae. Mimi mamangu anafanya biashara, yani kwa ufupi ni mfanya biashara. Kakomaa mpaka kalipa hiyo hela, si unanielewa? Nikasema hakuna haja tena kwenda advance, muda ushaenda. Ikabidi nifanye mambo mengine. Ndiyo cheti nikawa nimepata, living certificate nikawa nimepata. Ikabidi niachane na mambo ya sijui advance huko sijui nini. Ikabidi ni apply chuo. Nikawa nimeapply nursing. Kwa hivyo mamangu akawa ananisupport. Kwa hiyo nikikaa nikifikiria nasema kwamba maybe mama anavyosafa aishi maisha mazuri kwa kipindi hicho, yote ni kwa sababu yangu mimi. Na ukiangalia mzee ana uwezo, ana kazi, ana hela nzuri, anapokea posho hivyo. Kwa nini yani haya yote asingeyafanya yeye, anafanya mama? Kwa mimi yani itoshe kusema kwamba nampenda mama yangu. Yani simpendi baba kwa sababu hivyo hajanisupport kwa chochote.
Kwa sababu hajakusapoti.
Yani hajanisupport kwa chochote, maisha nilokuwa naishi pale hivyo. Yani hivyo siwezi nikampenda wala siwezi, yani leo kesho siwezi nikampenda. Maybe nisingekuwa nahangaika huku na sota. All this because of him. Yeah.
Yes bana, haya ni mapito ambao umetuelekeza kuhusiana na wewe na jinsi gani ambavyo unamchukia babako. Ulituelekeza kuhusiana na mapito ambayo umekutana nayo kipindi ambapo upo katika utawala wa mama Kambo. Lakini ukiachilia mbali ile hapa, kuna moja pia ambalo ulituelekeza wakati unaingia katika mahusiano, lakini ile tamu chungu ambayo ulikutana nayo kupitia mahusiano. Ni kipi hasa kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Didas TV na wangependa kufahamu ni yapi ambao ulikutana nao kupitia upande wa mahusiano, ikiwa ni mwendelezo wa kuwachukia wababa, ni lipi ambalo uliweza kukutana nalo?
Ni mengi sana, nitasema moja tu kwa sababu hilo hapo naweza nikasema ndo kubwa. Yani katika umri wangu mimi naona ndo tukio kubwa. Hivyo nishakuwa kwenye mahusiano na huyo mkaka mmoja, siwezi nikamsema jina lake. Nilikuwa nampenda sana and actually yeye mwenyewe alikuwa anaonyesha kunipenda. Kwa hivyo tumeishi kama wapenzi hivyo. Lakini siku moja nakumbuka nilikuwa nimeenda kwake, nimefanya kazi kazi hapo nini, tumepika tumekula hivyo, nikaa nimelala hapo, tumespend the whole night. Kesho yake mimi nikaa nimeondoka, nikaa yani nimedanganya tu, sijui najuta kwa nini nilidanganya, kwamba nikasema bwana mimi ngoja niende nyumbani, mama anaumwa, kwa nitarudi, si unanielewa? Akanambia basi sawa. Mimi ile naondoka nafika nyumbani, yani moyo unaniuma, najiuliza kwa nini nimeondoka kule na kwa nini moyo uniume hivi. Akili ikanituma nifanye nini? Nirudi. Nigoba tu hapo. Mimi nikapanda daladala huyo, nikarudi. Ile kurudi kitu nilichokikuta siwezi kusahau. Nimekuta yuko na mwanamke ndani wanafanya yao, na ukiangalia the whole night nimespend naye hivi. Hivyo nimemkuta yuko na mwanamke, na huyo mwanamke alikuwa ananiambia kwamba ni mtoto wa shangazi yake. Maana picha nilikuwa naziona. Nikimuuliza huyo nani, ananiambia mtoto wa shangazi yake. Yuko wapi? Yuko Mwanza. Lakini cha ajabu ndo niliyemkuta naye wako kitandani wanafanya hapo. Basi mimi kulikuwa na koleo pale nikachukua, lakini si unajua ni mwanaume. Akawa amenishika mkono. Nikamuuliza huyu ni nani? Akanambia mimi naomba ni yani akae anieleze. Lakini kwa sababu kwa muda ule nilikuwa na hasira sana, sikutaka kumsikiliza. Yule dada ilibidi afanye nini? Atoke.
Ili kuendelea, yani kama vile anataka kusolve lile tukio. Mimi nikamwambia sitaki kukusikiza wewe wala kumsikiliza huyu. Endeleeni kufanya mambo yenu, mimi naondoka. Yule kaka ilibidi afanye nini? Anivute ndani, afunge mlango. Yaani wote tumefungiwa ndani, tuko watu watatu, mimi, yeye na huyu. Akasema anataka kuongea. Ni kweli yule dada alimficha kwamba yeye ana mtu, na yule dada ndo kwa maelezo yake, yani kwamba ndo katoka naye siku hiyo, si unanielewa? Hasa mimi nikamuuliza kati ya huyu na huyu nampenda nani? Yule mshikaji alisema anatupenda wote, si unanielewa? Yani sasa mimi hapo ndo akazidi kunyong'onyesha kabisa. Yani can you imagine, mtu wako unamuuliza kati ya huyu na huyu unampenda nani, anakwambia nawapenda wote. Yani atakayeona kwamba anaweza, yani anaweza kuvumilia, it is fine, ataendelea naye. Lakini mimi kwa sababu nikapiga mahesabu yangu, nina wivu sana, nikasema mimi siwezi kuvumilia hii hali. Nikamwambia basi sawa, mimi nifanya nini? Nimekubaliana na hilo tukio lako kwamba unatupenda wote, si unanielewa? Basi yule mshikaji alivyoona aibu katutoa out, lakini mimi moyo unaniuma. Yaani hivi unajua moyo kuniuma, moyo unaniuma. Mimi akili yangu yote nawaza, yani hapa nikitoka nivunje line, nimblock kila sehemu na unfollow kila sehemu, si unanielewa? Ili yani zile kumbukumbu zisiwe zinanijia, kwa sababu nilikuwa nikikaa ndani naangalia picha zake, yani ile hali inanitesa. Nimekaa ndani siku 3 nimejifungia. Mamangu mimi waga simfichi sana. Akaambia mwanangu, mimi najua kinachokutesa wewe ni mapenzi. Kwa hiyo fanya nini? Lia unavyoweza. Ukimaliza utanyamaza. Kweli mimi nilikuwa nalia tu ndani siku 3 nalia. Nakumbuka ile situation, the way anavyonijibu ananiambia nawapenda wote. At the end nikawa nimemblock kila sehemu, nikavunja line hivyo yani. Si unanielewa?
Kando mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Kwa hiyo tukawa tumeachana kihivyo. Kwa hiyo I think ana maisha yake sasa hivi na mimi na maisha yangu. Kwa hiyo kutokana na hilo tukio nimejifunza vitu vingi. Yani sasa hivi hata kama nikisema napenda, yani sipendi ile kama zamani nilivyokuwa napenda. Kwa hiyo inaniletea kule kule kwenye ile point ya kutokuwapenda wababa. Si unanielewa? Hivyo kwa hiyo mimi wababa siwapendi asilimia zote. Yaani kuna ule upendo, upendo wa kweli na upendo wa kinafiki. Mimi 100% na upendo wa kinafiki. Hivyo.
Okay, sawa bana, mtazamaji wa Didas TV, nafikiri umefahamu, umefanikiwa kutazama lakini pia kufahamu ni kipi ambacho kimepelekea bidada kuwachukia wababa. Safari ni nyingi, safari ni ndefu ambayo aliweza kuipitia mpaka sasa hivi akaona sio kesi moja ni wachukia wababa kwa kile ambacho aliweza kukipitia back in the days, kuanzia kwa babake, lakini pia mpaka kwa mpenzi wake ambaye alionyesha kwa namna gani ambavyo aliweza kuwachanganya ama kumchiti kwa namna moja ama nyingine. Ibami ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Jukumu letu ni moja tu, kusogezea yale matukio yote ambayo yanapatikana mtaani, lakini pia tunakuletea zile story ambazo zinapatikana kupitia mitandao ya kijamii, lakini tunaingia viwanjani kuletea yale yote ambayo yatakuwa yakijitokeza kupitia viwanja mbalimbali. Cha kufanya ni simple tu, usiache kusubscribe kupitia YouTube channel kwa kupata zile infotainment wa kwanza kabisa kwa yale yote ambayo tutakuwa tukikusogezea kupitia Didas TV. Mimi ni Jackson Jambele, niseme tu hatuna la ziada.